Fitness.
Naam, mtazamaji wa UKC TV, ni kwa mara nyingine tena tumekutana na leo tupo maeneo ya Alpha Key Fitness Store. Wanapatikana mtaa wa Uhuru karibu kabisa ama mkabala na jengo la China Plaza. Na mara zote huwa nakutana na watu mbalimbali ambao wanahusiana na mchezo wa boxing, tunapiga nao story moja mbili tatu. Na leo mjengoni kwetu tupo na Karim Mandonga, mtu kazi. Bwana, mambo vipi?
Bwana iko poa ndugu yangu.
Fresh fresh.
Yaani safi kabisa.
Mamzuka au vipi?
Mungu anaweza yani.
Ya, kwanza jina la Mandonga lilitokana vipi yani?
Mandonga hilo Mandonga nimezaliwa kwa sababu ya ngumi yani. Ngumi hii hapa inaitwa Ndonga. Ya, mtu kazi ndio kazi yangu.
Unadhani kwa nini watu wengi wanafurahishwa na aina yako wapiganaji ukipanda ulingoni? Umekuwa ukiwarudisha watu wengi sana.
Mimi namshukuru Mungu kwanza amenipa moyo wa tofauti sana. Ambao ni bondia pekee akipanda ulingoni, akipigwa kama nimekupiga na nikipigwa nimekupiga tu. Kwa sababu ni mtu ambayo huwa sipingi maneno yangu. Yale ya kwanza niliyotamka na baadaye ukinihoji unayapata mengine yale yale. Kwa hiyo ni mtu ambao sina tofauti sana na watu ambao wanaangalia ngumi. Kwa hiyo napenda sana watu wakiangalia ngumi, napenda sana mabondia wakiwa wanacheza ngumi, ila vizuri japo ni mchezo wetu wa ngumi wa hatari na wa kununa, lakini ikifikia wakati umekwisha usinune. Hebu ishi na wadau ili waweze kupenda zaidi. Ndio maana Mandonga wanampenda kwa sababu Mandonga ni mtu ambaye anachukulia mchezo kama comedy, lakini mchezo ambao unaumiza.
Hujawahi kupata fedheha labda kutoka kwa watu wote ama kashfa kwamba sio mpiganaji mahiri isipokuwa tu natumia ujanja ujanja kama hivyo comedy kuingiza maslahi na kuwa maarufu?
Katika michezo huwa kila shabiki ana maono yake. Shabiki mwingine anakuwa anaona wewe unavyofanya sawa, mwingine anaona unavyofanya si sawa. Katika maisha iko hivyo. Kwa hiyo mimi hapa kama mimi nilipobeba mchezo wangu wa ngumi huwa sijauweka katika mchezo, katika comedian, sijauweka katika mchezo mwingine wote. Mimi nimeweka katika kazi yangu mchezo wa ngumi na nitaendelea kupambania ngumi. Kwa hiyo shabiki yote akwambia lolote la kufurahisha au la kuchukiza, jitahidi moyo wako kushinda yale majaribu ambayo unayokutana nayo. Kwa wafurahia jambo na wapende mashabiki wako. Ya.
Katika nchi yetu Tanzania na Afrika Mashariki kiujumla, tukizungumzia mabondia wakubwa ambao wameinua mchezo wa boxing, jina lako haliwezi kukosekana. Unadhani una mchango wote katika hilo?
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu katika tasnia ya ngumi na mchango mkubwa mwenyewe mpaka nilikuwa sijitambui, lakini kafikia wakati nikajitambua. Yaani kwa Mandonga mtu kazi ana mchango mkubwa sana kwenye mchezo wa boxing misumbwi. Kwa hiyo tasnia hii ya mchezo wa boxing namshukuru Mwenyezi Mungu, kuna watu ambao walikuwa hawaupendi mchezo huu, wameuchukia kupita uwezo. Lakini sasa hivi Mungu amesaidia, tumekuwa nao. Kwa hiyo mchezo huu umekuwa na brand ya juu, na mchezo huu sasa hivi mapromota wenyewe wamekuwa kwa makini, na mchezo huu kama rais wa chama cha ngumi cha Ulembo Palaza naye amesimama makini, BMT wako sawa kwenye mchezo wa ngumi. Kwa hiyo sasa hivi mimi naamini kabisa Mandonga mtu kazi katia hamasa kubwa na ameleta mwamko mkubwa kwenye mchezo wa boxing. Asiopenda anaupenda na anaupenda ameupenda zaidi. Yeah.
Sawa. Najua umekuja tu lakini una haraka, una pambano tarehe 29 maeneo ya Mwanza, Malaika Hotel. Vipi umejiandaa na unaweza ukasema unapambana nani na kadhalika?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio Mwanza tu kaka. Mimi Mandonga mtu kazi, tasnia ya ngumi ndio imetoka moyoni kwangu na ngumi zimeamkia moyoni kwangu. Hivi nilivyo Mandonga mtu kazi hapa niko safarini na anaelekea Kenya, nchini Kenya napigana, na nikitoka Kenya baada ya kumalizana na Daniel Wanyonyi naenda Mwanza, naenda kukutana na bondia au vipi ambao anatokea Uganda. Sawa, ambao bondia huyu naye kutana naye pale na nimejiandaa vizuri na uhakika nitampiga tu. Huyo Moses Gorela, Moses Golore sijui. Sio kwetu tunaita Musa Magolore, lakini sio kwetu tunaitaka migolore.
Musa Magolore
Ambao migolore ni vitu vya kuvaa kiunoni tu. Kama vile umevaa msuli au umevaa kitu gani, sisi tunaita ndo mgolore. Umeamka asubuhi unavaa mgolore unafanya shughuli zako. Ila kaa akijua kwa Mandonga mtu kazi ameshayaingia.
ameakanyaga.
Yaani ameingia kama kuna katiba ya kukanyaga na kuna katiba ya kuyaingia. Sasa huyu ameingia mazima. Kwa sababu yeye akijifanya anajua kuongea maneno mengi, anajua kuchochi, hasa amekutana na mzee wa bla bla Mandonga mtu kazi. Mdomo upo na ngumi zipo. Yaani akaa akijua anataka anapigwa, hataki anapigwa. Kwa sababu sisi tuna slogan nyingi kwamba ukinipiga kama nimempiga na nikimpiga nimempiga tu. Kwa hiyo nikisema Moses Golola tunampiga kivovote. Mwanza watu waje kwa wingi na wafly siku hiyo ya pambano, waje waangalie Mandonga anafanya nini.
Tumezoea mara zote huwa unakujaga na slogan tofauti. Tumeona Peles Peles, tumeona sijui Mloga Mbuga. Mara hii umekuja na ngumi gani Karim Mandonga?
Bwana, ngumi yake nilokuja nayo ni ngumi ya kigeni na ngumi yake inaitwa Ndukube.
Ndokube.
Hii Ndukube ni ngumi ya hatari sana. Ukipigwa hiyo ngumi lazima ugeuke kichuguu. Kama ukitaka usigeuke kichuguu na usalama wako familia wazidi kukuona, inabidi Dawa moja inaitwa Mo Strong au Mo Vili uweze kupona. Yaani hiyo ndukube ni hatari sana. Ukipigwa jebu unapata fangasi mwili mzima, ukipigwa light unageuka kichuguu. Hiyo inaitwa ndukube.
Na haya maneno Karim Mandonga huwa unapataga wapi? Unakaa tu na kuamka asubuhi huwa unafikiria ama kuna mtu ambaye huwa anakupatia?
Mimi nina kamusi ya vitabu kichwani kwangu. Yaani vitabu watu wanaenda kutafuta, wanasema siku zote vitabu wanaangalia maktaba, lakini mimi nina kamusi kwa kichwani kwangu. Kwamba kila pambano na kwenda slogan yake. Ndio maana hata pambano la Kenya nikienda nayo na kwenda na ngumi moja imetoka Urusi, inaitwa Kingugi.
Kingugi.
Hiyo Kingugi ni hatari, ni kitu kinachosimika. Kwa maana hata uje na greda iko kitu akirudi nyuma. Huwa hiyo inaitwa Kingugi. Ya ndio Mandonga mtu kazi, ndio slogan zangu hizo.
Kwa ndo umejiandaa vizuri, unahakikishia mashabiki zako ushindi siku hiyo, sio?
Ya, yani kuhusu ushindi nasema hivi, Mwenyezi Mungu atuweke baraka, ushindi upo na tuaminiane kabisa. Ila raundi ya kumpiga bondia ndio sijui, lakini ushindi wetu upo, lazima tuenjoy. Ya.
Karim Mandonga, kwa kumalizia, hivi karibuni kuna baadhi ya mabondia wamekuwa wakiwadharau mabondia wenzao pamoja na mchezo wa ngumi kiujumla. Wewe kwako hili unalizungumziaje? Kwa sababu wamekuwa wakigombana pia na watu wengi wakubwa kama kina Haji Manara na watu kama hawa sio tulikuwa tunahitaji katika mchezo wa ngumi. Huoni inapelekea kwa namna moja kukandamiza kwa mchezo wetu?
Unajua wanasema siku zote mjini njoo na akili, tabia utazikuta. Kwa hiyo kila mmoja huwa ana tabia zake na kila mmoja ana akili yake. Sasa ukiambiwa mjini njoo na akili, ukija na tabia utakuwa umefeli. Mimi Mandonga mtu kazi mjini nimekuja na akili. Tabia nitazikuta, basi nitaangalia hii tabia itanifaa, hii hainifai, basi nitakuwa natumia akili zangu. Kwa hiyo wengi wanaotumia nafasi hiyo wanafeli katika michezo. Utakiwa uwe na lugha chafu katika michezo, hauwezi kutunga neno ambalo halistahili kwenda kwenye jamii. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, moyo anaonipa mimi. Yaani kuongea neno la kila siku linaoenda kwenye usahihi na watu wanaolikubali kwenye taifa la Tanzania, ambao linaweza kukusababisha likaenda mpaka nje ya Tanzania.
Ukitaka ulipo raundi moja, amesema nataka kila raundi anakulipa. Utataka kupigana naye?
Ni nani huyo?
Ni Hassan Mwakinyo kama sikosei, kutoka Tanga.
Bondia wapi huyo? Kutoka Tanga?
Atokea Tanga Hassan Mwakinyo, mfahamu?
Tanzania hatuna bondia anaitwa Hassan Mwakinyo.
Yupo na ndo anatuwakilisha kimataifa, amepigana nje mara kadhaa.
Nawafahamu mabondia wengi sana. Nawafahamu machampioni wengi wakina Sema ni Kidunda, wakina Mfaume Mfaume, wakina Idi Pialali. Nawafahamu sana mabondia wengi ambao wanatokea Tanzania, wakina Twaha Kiduku, Bendera Chuma Shosho, ndugu zetu wakina Ismail Gada Tano, wakina Gona Bucha. Lakini huyu mimi simfahamu huyu, ndio namsikia leo.
Kwa hata katika pitapita zako uje kusikia akizungumziwa Hassan Mwakinyo, amekuwa akitamba sana na ongeongea sana toka maeneo ya Tanga huko.
Huyu bondia sijamfahamu huyu. Ningekuwa namfahamu ningeweza kukupa historia yake, lakini ni bondia ambaye simjui kabisa.
Basi sawa, kwa kumalizia, unazungumziaje swala zima ulivyokuja hapa Alpha Key, umejionea mazingira na gani? Na pia una lipi la kuambia wadau wa michezo kuhusiana na Alpha Key
Unajua toka nije Dar es Salaam hapa nikiwa naweka kambi zangu mara nyingi huwa nasikia tu salamu. Bwana, vifaa vya michezo mimi na shida navyo. Waambia Mandonga una shida gani bwana? Ukifika hapo Kariakoo hapo China Plaza kwa hapa mtaa huru hapa kuna Alpha Key, sawa? Alpha Key Fitness Store ambao wana huduma za michezo za kila aina.
Fitness Store?
Wewe kifaa gani unatafuta? Speed ball, punch bag, pad, glove. Ukifika hapo yani umeisha. Mambo madambeli sio nini vile kitu, basketi za kukimbilia. Nikaona acha utani bwana.
Na ndio zako zinazaliwaga hapa.
Yaani leo nikaona haiwezekani. Nikaona bwana nipoteze wakati wangu ni wahi hapo Alpha Key Fitness Store ili niweze kupata vifaa vangu mazoezi na niweze kufanyia mazoezi kwa wakati maalum. Kwa sababu nina ngumi nimezalisha mpya inaitwa Ndukube.
Ndukube.
Ndio nimechukua punch bag hapa Alpha Key Fitness Store naenda sasa kuinua zaidi.
Basi sawa, Silo, pongezi wetu kupatia zawadi kutoka Alpha Key ambayo utaitumia siku hiyo na ndukube zako zitapata kwa mahiri kabisa.
Dai bwana, nashukuru sana. Yaani Mwenyezi Mungu awabariki Alpha Key wakiendelea kunipa support Karim Mandonga mtu kazi. Nikiendelea kupata vifaa vya michezo, mimi naamini kipigo kitawahusu tu.
Kipigo.
Kipigo kitawahusu tu.
Yani vifaa kama hivi tunakukabidhi kama sehemu ya kupa sapoti katika kuhakikisha unaendelea kufanya vizuri kupitia mchezo wa boxing, ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania. Na tunashukuru kwa kuja kutembelea katika duka la Alpha Key Fitness Store kujionea bidhaa zilizo nzuri zaidi na vifaa vya michezo ili mabondia waweze kupata vifaa vinavyoeleweka, tofautisha na kipindi cha nyuma tumecheza mchezo wa boxing katika hali mbaya sana, tumesota sana, lakini kwa sasa hivi tunaamini kila kitu kinaenda fresh na tunaamini kabisa kila kitu kinaenda fresh, ndio maana tunakupa support ili uone fresh tunavyoenda ni fresh kweli, sio mieyusho, au sio bana?
Na mimi nashukuru sana, Mwenyezi Mungu azidi kuwapa baraka na Alpha Key Store Alpha Key Fitness Store, bwana, wafike mbali zidi ya hapa na waendelee kutusapoti mabondia tofauti na Karim Mandonga alivyosapotiwa, awasapoti na wengi na mabondia wenzangu wa Tanzania. Bwana, nawapa salamu hii kwa wana michezo wote wa michezo wa mpira, wale mabouncer wa vyuma, wacheza ngumi. Bwana, Alpha Key Fitness Store.
Habari ya mjini.
Habari ya mjini. Mandonga Mtu Kazi ameelewa. Wewe hujaelewa ndugu yangu, wewe ni nani kaka?
Upewe nini tena?
Fika Alpha Key Fitness Store ili uenjoy zaidi.
Mtazamaji wa UKC TV, kama ulivyotoka kusikia maneno machache kutoka kwa Karim Mandonga, amekuja na ngumi mpya ambayo anaitwa Ndukube. Ngumi hii atamkabidhi bondia kutoka Uganda siku ya tarehe 29 maeneo ya Malaika Hall jijini Mwanza, na itakuwa kwa mara ya kwanza kwa wakazi wa Mwanza kumuona Karim Mandonga akipanda ulingoni. Pia pambano hilo likisindikizwa na Twaha Kiduku. Na leo Karim Mandonga tu tumepata bahati ya kuja naye hapa kwa sababu anaenda Kenya, kwa hivyo hivi sasa hivi anatakiwa kwenda airport. Nikushukuru kwa wewe ambao umeweza kutune time yako kuwa nasi mpaka hivi sasa. Pia unaweza kutusubscribe katika channel yetu ya YouTube za UKC TV, pia ukadondosha comment kuhusiana na kipindi hichi. Bila kusahau nyuma ya kamera alikuwa Director George, ama ukipenda unaweza kumuita Notorious BIG, na mimi muda wote ni Hashim Aman Jecha. Tukutane wakati mwingine kama huu. Bye bye.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.